Wazalendo banaingia muvile ya Kamituga, banajielekeza kwenye mapambano ya vita huko Bukavu. Wanajielekeza kabisa kwenye mapambano ya vita huko Bukavu. Hapa tuko muvile ya Kamituga, watu hawa wanawashangilia. Endelea kabisa kuwashangilia na kuwapokea. Hapa ni kumeria Kamituga. Hapa ni kumeria Kamituga. Meria Kamituga hapa kabisa. Wazalendo kutoka ngambo za Kitindi, Mashabunda na mahali mbalimbali kumzoni ya Mwenga ni hapo kabisa. Tunashukuru zaidi kwa jeshi hili la ukombozi linaloongozwa na kabisa. Wazalendo wako wengi sana, wengi sana zaidi. Tunawaona kabisa, hili ni jeshi. Tunapatikana ndani ya mji mzima wa Kamituga. Hapa ni Kamituga, Kamituga hapa kabisa. Wazalendo niko wengi sana.
Naam, ndugu yangu karibu sana, karibu sana kote ambako huko natusikiliza. Ukiangalia kwenye saa yako utaambiwa kwamba ni tayari imetimu majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki, na sauti pekee ambayo uko unasikiliza ni ya Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Tuko hivyo ndugu zangu, niliwaambia tutazungumzia kuhusiana na kitendo cha serikali ya Angola kuweza kuandika kwenye page ya official page kwamba itatengeneza njia, itatafuta contact za moja kwa moja kwa magaidi wa M23 na hivyo kuweza kuandaa mazingira ya dialogue between government ya Congo pamoja na magaidi wa M23. Lakini hilo pia magaidi hao wameweza kutoa masharti yao ili tuweze kuzungumza na serikali ya Kinshasa, kunatakiwa hiki na hiki na hiki kabla. Tofauti na hapo hatutakuja. Ona mambo jinsi yanakwenda. Na pia tutazungumzia kuhusiana na kitendo cha Ijwi kuweza kutekwa na magaidi wa M23. Ile ya Ijwi, kisanga cha Ijwi kimekaa takriban zaidi ya miezi miwili, hakuna ni polisi, hakuna ni soda, hakuna ni nini. Donc Ijwi iko na kunyumba ya Teungwa bije ndio walifikia. Wazalendo wanaombwa kuweza kuwatetea raia na sio kusikiliza serikali ya Kinshasa. Na kuna watu wanapropose mambo moja magumu sana. Watu wanapropose wazalendo waweze kukamata Sud Kivu, waachane na serikali ya Kinshasa, waji autoproclame kwamba a partir ya leo si ndio tunachukua maeneo na tuanze kupambana, hatutakosa msaada. Ni mawazo ya watu. Na tutazungumzia pia, tutagusia ili swala ya Fizi ambako wateroristi wengine 72 72. Mimi nishasema kuwa naongea na Mafrançais ifo kukwepa kwepa ili juu hawa watu wanazingua sana. Magaidi wengine 72 wameweza kupoteza maisha baada ya kipigo kutoka kwa Luteni Jenerali Kibukila Mtetezi. Big up sana big brother kwa kazi ambayo uko unaifanya kule, Monsieur Kibukila Mtetezi wa Seba. So unaona hivyo ndivyo ambavyo tutakwenda kuzungumza. Kama unavyojua ni maelezo na habari, maelezo na habari, na inakuwa kama hivyo. So karibuni sana ndugu zangu. Tuliweza kuinitiate juu ya programu yetu ya B1 TV, mixer yetu pamoja na mashini yetu, na tukapata ahadi kwamba watu wanasema ngoja nitafanya hivi, tutafanya hivi. So asante sana kwa hili, na kuna baadhi wamekwisha kuanza kurespond na tunasubiria wengine ili tuweze kupata the compte final. Yeah, na tangazo jingine la pili, Yesu ni Bwana. Nakumbuka kanisa ni yeah. Inshallah tunashukuru, alhamdulillah.
Ni kwamba jamani, tuko na magroup ya WhatsApp ya Baraka1 TV supporters. Those groups are for supporters. Kwa yule ambaye anapenda kuwa supporters, na tuna categories mbili, kuna ile ya dola 15 na ya dola 10. Kwa hiyo kama unahitaji kuwa kwa ile ya dola 10, unaniandikia tu bwana Baraka1 TV, mimi nataka, ama tu unaandika Baraka1 TV, Baraka1 TV supporters, unaandika dola 15. Haya, na kuchama ile group. Unaandika Baraka1 TV dola 10 na kuchama ile group. Donc unaniandikia tu vile, alafu nakuwa niko na najua huu mdosi anaenda kukenza, huu mdosi anaenda ku dis. So na pia kuna zile membership za Baraka1 TV kwa channel. Unaingia tu pale, nafikiri unatembelea channel na utakuta kuna members 1 2 3 mpaka 4. Una click tu pale, unaingia mle ndani na utakuwa deja unaingia kwa membership za Baraka1 TV. Na pia operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Mimi nilisema kwamba hiyo operation mimi nitaifanya kuwa big. Tutatengeneza ikuwe platform kubwa na iwe endelevu, iendelee, tuwe tunafanya hivi kwa ajili ya kusaidia wapambanaji wetu, sio wazalendo tu. Sio wazalendo tu, mpaka wananchi pia wanaoteseka, na sio wananchi tu, mpaka walemavu, sio walemavu tu, wajane na watu wengi hiyo kati ya vita. Kwa hiyo mambo ni mengi ambayo tunatakiwa kufanya juu ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu, na hivi karibuni tuta launch hiyo operation na tutaenda mpaka ambako pana stahili. Mwisho wa matangazo. Sasa ndugu zangu, ni wasomee hii hapa. Tunaenda habari na maelezo. Magaidi wa M23 wameweza kutoa mapendekezo yao, wanataka nini kifanyike ili waweze kukaa kwenye meza moja ya mazungumzo na serikali ya Felix. Magaidi wanataka nini? M23 tuone. Wanataka nini kifanyike ili wakae kwenye meza moja na mazungumzo na Felix. Wanalomba mambo yafuatayo. Kwanza, magaidi hawa wanasema kwamba ili waweze kuzungumza na Felix na serikali ya Felix, cha kwanza inatakiwa presida ajiprononse, aseme kwamba bandugu yangu Wakongole, mnisamee na kuya mbele yenu kusema kwamba Papa Corneille Nangaa, Papa Bisimwa, Papa Kagame, nataka tuongee. Ajiprononse avec politesse. Unasikia M23? Ajiprononse avec politesse kwamba tunataka tuzungumze na wandugu yetu Bakongole wenzetu ba M23, na reconnaître kwamba mwi mouvement hakuna Mnyarwanda ndani yake, ni Bakongole tu. Na jambo jingine pia, Angola na wao na kiherehere chao na wao waandike barua rasmi, hapana kuandika ku Facebook ama ku Twitter, ku X. Waandike barua rasmi wapelekee wajomba. Nawaita wajomba sababu wenye niko nafurahia, kumbe roho yangu hapa na yala damu tu. Roho yangu inachafukwa. Waandike barua wapelekee. Hapana seme page, waandike barua waambie, jamani ndugu zetu, poleni sana kwa kazi yenye mko mnafanya. Sasa unaona kwa mnafikia hapo, ifo hivi na hivi na hivi, mkije tuongee, hapana kupasha. Na vile vile ba reconnaître kwamba hakuna Mnyarwanda mwili mouvement. Na jambo jingine, démission ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, il doit démissionner avant la négociation. Sasa bo sijui kama mnaona hai pale. Mnasikia hii sante iko hai M23.
Inabidi rais azungumze hadharani kwamba wasiplie, anataka negosie nao. Angola nayo pia isiandike tu, isiishie kule kule ku X, waandikie barua official. Na serikali ya Felix yeye mwenyewe kiongozi inabidi ajiudhulu kwamba mimi kutokana na hivi na achana na hivi bwana, tuongee. Sasa nafikiri hapa ndio kutakuwa ugumu kidogo wa haya mazungumzo. Unaona? Sasa katika vitu ambavyo mimi vimekuwa vikiniumiza sana sana ni namna jinsi watu wameanza kufa tokea vita hii inaanza, jinsi watu wamepoteza mali na kila kitu, jinsi watu wamekosa matumaini, tumezalilika mpaka kunivo moja yenye haistahili. Kisha rais aende kunegosia na M23. Wakongomani wanabubujikwa na damu, Wakongomani wanaumizwa sana na hili tukio. Lakini serikali ya Kinshasa haijasema kwamba itazungumza na magaidi wa M23. Haya masuala ya mazungumzo yalizungumzwa na serikali ya Angola. Rais alikwenda Angola ndio, wakakutanana na mwenzake ndio. Kuna ile resolution ya Nations Unies ya combien 277 200 300 bo kitu kama hicho. Kuko kipengele cha negotiation ya magroupe arme, haiko tu M23, ni magroupe arme zote wazungumze nao wapate solution. Na Angola ndio ilisema kwamba sisi tutatengeneza mazungumzo kati yenye iko direct kati ya Kinshasa na magaidi, lakini serikali ya Kongo haijajiprononce. Ina maana sija confirm kwamba Kongo iko tayari kuzungumza na magaidi wa M23, lakini endapo kwamba hili swala litatokea, Wakongomani wanaumia sana kama jinsi anavyoumia huyo mwanamke.
Antukane sikuwe tuju kwanza misa nilisikia vile nikasikia roho inaniluma, nikajiuliza president anaweza kwa kabisa alisomeaka wapi na nani mwanamshauri yaka njoo aitike négociation na rebelle. Utafanya négociation na rebelle, négociation gani? Si kesho tena taenda tena, kesho tena narudia nasema sana kwa mbezo ya fulani tena nakuya tena jana tena mtamunégocier tena. Tena naingia tena mkanale tena nyalingia kamu. Cho misa nisikia zile habari nikasikia kwanza roho inaniluma, maana yake asema tanégocier. Utanégocier na rebelle nini? Négociation gani na diable? Lakini baba fukuze tu kama tabafukuza. Hakuna vya kunégocier. Maana yake ndio kusema banatasema maana yake mwinchi yetu hamuna nguvu inaweza batosha hapa kabisa mwa hii province mbili biko yetu ye biko amo. Maana yake ndio kusema hakuna nguvu inaweza batosha mwa province mbili. Eh bwana, ni hatari bwana.
Ukiachana na hilo swala, jimboni Kivu ya Kusini ndani ya kisanga cha Ijwi. Kumbuka kwamba Ijwi ni kisanga cha kiko fulu Bahavu. Bahavu ndo bamushi wote wote vile. Yeah. Ndugu zangu, tukue tunaelewana vizuri. Na mkuwe mnanielewa pia. Comprenez mes émotions. Muelewe, muelewe, muelewe namna yangu bandugu yangu. Mimi mwenzenu siku yake naongea kwa mafumbo. Aseme watu fulani, kama ni maji ya kunywa nasemaga maji ya kunywa. Kama ni ya chumvi nasema haya maji ni ya kunywa lakini yana chumvi ndani yake. Ndugu zetu Wahavu wa Ijwi wameonekana kuwa DLC, kuachiliwa na serikali, na hivyo wakaona kwa kukimbilia ni wapi, ni kuwapokea magaidi wa M23 kwa mikono miwili, tena kwenye nyumba za Bwana Théo Ngwabidje. Tarafa ya Ijwi imeangukia mu mikononi mwa magaidi wa M23. Watu wamejitokeza, wameshangilia, wanawapokea Wayomba, wanacheza na Wayomba. Wanasahau ambayo yako yanapitika Bukavu sasa hivi. Wanasahau ambayo yako yanapitika na Goma sasa hivi. Goma watu wako mu utumwa.
Bukavu watu wako ndani ya utumwa ambao ni wa kupitiliza. Utumwa wa kupitiliza ndo watu wako wanapitia sasa hivi. Watu wanateseka. Mimi binafsi siwezi kuruhusu mambo kama haya yazidi kuendelea. Unaona hawa watu hakuna siku gaidi ashakuwa liberated. Na kwa nini walipata hii access ya kufika mpaka pale? Ndugu zangu, Ijwi imekaa takriban miezi kadhaa bila kuwa na serikali. Hakuna polisi, hakuna askari, hakuna nani. Yaani walitelekeza Ijwi ikabaki yenyewe ikiwa inaongozwa na wale wamwami wa asili. Donc serikali ilikuwa haiko pale, na Ijwi ni kisanga ambacho kiko karibuni na Rwanda. Kwa maana hiyo kuingia pale ni sekunde chache. Sasa hivi tayari wako pale na wamezungumza na watu na wanaahidi kufanya meeting na mambo yaende jinsi wako wanatarajia. Kwa upande wa Kivu ya Kusini huku huku maeneo ya Mwenga, tunasema za Mwenga hivi, za Uvira, Fizi, sababu ndio sehemu ambako kuko resistance ya nguvu. Watu huku wamesimama, wamecharuka kweli kweli, hawataki kuwapitisha magaidi wa M23. Wanasema tutakula nao sahani moja, hawa hawatapita huku. Na wako wanawakunguta kweli kweli, lakini hawa jamaa bado wanakuja. Unaona Rwanda watalia sana. Rwanda watazika watu wengi sana. Rwanda wamepoteza watu wengi sana. Kwa hiyo mambo itakuwa iko ni tofauti mno. Rurambo iliangukia mikononi ya magaidi wa M23. Na baadaye Wazalendo wakairudisha tena Rurambo mikononi mwao. Sasa tatizo gani ambalo liko linafanya M23 wao wanasonga mbele na sisi ni kuwazuia? Kwa nini na sisi tusisonge mbele, tuwafuate, twende tuwapige? Kwa nini na sisi tusiende kuwapiga M23? Ni wao tu ndio wako wanasogea kutupiga sisi. So haya mahitaji yote, haya mambo yote ni kutokana na mipango ambayo serikali na wazalendo wako wanafanya ya pamoja. Siwezi nikawalaumu sana wazalendo ama serikali, lakini wakati mwingine pia tunakuwa tuko tunaangalia tuko tunaenda wapi. Unajua Rurambo, maeneo ya ngazi za nyanja za juu na za chini za milima hii ya Shene ya Mitumba, hizi maeneo zikikamatwa na magaidi tayari tunaingia mtatizo kubwa. Tutaingia mtatizo kubwa ambalo hatutaweza kulisolve. Tanganyika hii hapa ndio itatuokota. Tutaanza ogelea mambizi humu ndani. Tutapiga mbizi humu. Kwa hiyo ni lazima, ni lazima, ni lazima, ni lazima hawa magaidi wasipate nafasi ya kupita. Na nashukuru kwa sababu kipigo ambacho wako nakipata sio cha kitoto. Bamopikwa bene bene. Bamopikwa ntepuki. Lakini licha kwamba wao wako wanapigwa, lakini wako na avance.
Habari zenu ndugu zangu wote mtakao nisikia. Mimi ni Mkongomani halisia kabisa, na kwetu ni Lwindi pale, kwetu ni Lwindi, mimi niko Mnyindu. Kitu nataka kuongelea mahali hapa, tuachane na distraction ya Kinshasa. Government yetu sijui mambo iko napanga kwa ajili ya vita. Tangu vita ilianza huko juu Nord Kivu, inaanza tangu Mabunagana kule mpaka leo kukamatika. Naona kama government ina distraction na kuko mpango wanao kwa ajili ya watu ya Este. Wazalendo wenye wako pale, mwachane na vitu ya ujinga ujinga, msiwe kama vile hamkusoma na kama hamna akili na kama mko mnafia bure. Hiyo ni kama kutumia kazi ya kufia bure. Kama ni kuwasha moto, washa moto, Mnyarwanda akimbie. Kuchungana asema mipango ya kupigana. Mulipigana wakati wa zamani, tangu mzee anaingia niliona Maimai walianza kazi na mzee alikuwa ipeke oblige kwenda kunegosia na Maimai. Niliyaona Bukavu. Naona sisi sikukimbia vita, nilikaa Bukavu. Kufikia mahali hapa kwenye tunakuwa vitu ya kijinga kijinga, na hii government ya Kinshasa kuwabeba beba kama vile mambuzi. Vita wachungaki wanachunga na mwenzako wanachunga. Sisi watu tulikuwa tunapigana kazi ya ngumi, Unaangalia kwenye faiblesse ya mwenzako iko na njoo kwenye utaingililia, lakini Mnyarwanda ametuonea faiblesse iko ngambo zote, na kuvichwa na kwa hali ya roho na kwa hali ya kipesa na kwa hali ya vifaa. Kwa nini utakuwa na government unasema mzalendo unafunga fasi mwezi mmoja na nusu, miezi miwili, ukose kumtumia vifaa? Ni kwa ajili ya nini? Tshisekedi yule naye ni mjinga, government yote bani ya wajinga. Msifata sie kwenye tuko mambo inaanza kutupatia visirani, ni kukosa ya kufanya na miaka inaenda, lakini na ile uwezo hatuna nayo kabisa. Lakini mtu angekuwa na uwezo na mimi ningikia kuanza hata na mimi yangu kundi pale juu, inakuwa ni mambo moya ya kuleta kichefuchefu kabisa, haifai kabisa. Ni lazima kuangalia mzalendo washa moto, mtuzi akifika pale utakimbia na atakuchinjia kumai pale, utakosa na njia kabisa. Lakini simama, anzana na vita, hapana vitu unachunga nini? Kamanyola Kamanyola mwezi mzima, kama uende ushindwe, ingia Bukavu ushindwe pale, lakini ulipigana kuikala pale, mtashtukia pale nyuma siku tatu nne wanawafika pale na mtakosa na samu na mnasalimu amri, peple yote taona kama mumesaliti, utaona kama mumesaliti kwa sababu mmetoka na pressure kote kwenye mlikuwa kusema mnakuya. Baba yetu pale anasema, baba yetu ya kutumba anasema anakuya kupiga, iko na panga, anafaa mipango mipango mipango, hatuiwe hauchungake paka mtu akuregeze ndio upate nguvu. Wakati mtu akuregeza, pata nguvu mbele ya wakati na ufanye mbinu ingine. Kupiga mjinga, unasema Bukavu hakuna watu wengi, hakuna majeshi M23 iko. Kwa nini sasa watu wako wanasumbuka? Kwa nini mko mnekalia kule? Mtu atoke usikie alikamata kazi iko na kia na huko tuna mchungo uko naangalia. Utakuwa unapigania huko unachungia kumlango wa chumba. Toka nje mpiganie nje. Tuache ujinga sana wa Kongomani, sisi tunakuwa tunawaza vibaya mambo yenye haiko. Mambo yenye haiko. Babangu na kili ba kule kwenye iko fanya nguvu na wewe usitupatishe haya kule. Ndio unaona tunataka pata haya. Basi Mungu atusaidie kwa mengi, lakini tuna uchungu kabisa, tuna uchungu. Hivi tunaanza kuleta uchungu, haifai kabisa, haifai. Haifai, nauzika. Mimi niko Mnyindu kabisa, Mtumba. Haifai, haifai. Haifai kabisa. Tunazalilika sana miaka yote tunateswa. Haifai kabisa. Naisema kwa uchungu, sifurahi hata. Na kama habari zitakuwa zinakuja za kusema kuchunga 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 mambo, basi na maredio mufungi tusiwe tunasikia kitu. Haifai. Sawa, na nashirika kabisa. Sisikie vizuri.
Nimepata baadhi ya comment watu wanasema kuhusiana na mitazamo ya watu waliweza kuizungumzia huku watu wakisema wazalendo hivi na hivi hivi na hivi. So wengine wameniambia hapana, usingeweka hiyo, huwezi ukafanya hivyo, huwezi ukafanya hivyo, unajua watu. Nikasema no, hapana. Kama mtu anatoa maoni yake hapa, sisi tumeweka hii nafasi ni jukwaa na mitazamo, uweze kusikiza mitazamo ya watu wengine iko hai. Sagisi na wewe yako hapa, watu wasikize ambacho umesema.
Ni hatari, ni hatari Bwana Rajabu bwana. Wewe unasikia mtu anasema maneno ya kunya, unamzima unamtoa tu. Hiyo sio maneno ya watu kusikia. Huyu mwako anasema wazalendo walienda, asema ataenda, balisema walitenda gombola Bukavu, panangoya nini kama inabashinda baache. Hiyo kabisa ni maneno ya kuacha, nasemea kabisa inasikika kwa watu. Journalist, hivi unahamasisha watu nini? Hiyo ni ndio wanasemaga mkiswahili maneno ya kunya. Huyu hastahili kuwekwa kusema vitu kama hivyo. Ye anawahimiza, anawalipa pesa. Yeye ni kijana yuko pale, anangoja nini kwenda? Eh? Anabalipa wale beba anajitolea, anabasukuma kama vile watoto yao. Yeye ni komanda wao. Hiyo sio maneno ya kuweka watu wasikie hiyo. Inatupatia hasira si bali tuko huku. Huyo achana na huyo kabisa na asirudi tena. Ukiona hilo jina lake futa. Kwanza umufute hata kwenye nani asiwe anasikika. Hiyo si maneno ya kunya hiyo. Ya nafikiri wale vijana wanaokufa nani Bukavu wanafurahi, zile familia zinafurahi. Ne? Wale wakaribisha sasa wanapata cha mtema kuni. Sasa yeye anasema kama bwana.
Hako kalikuwa tu ni kakupita katikati ili tuweze kuenda sasa. Wa Somalia ambao wanafanya kazi za udereva maeneo ya Hoka Tanga yote, kuna ndugu yangu mmoja ambaye ni mwanajeshi wa zamani wa Zaire. Aliweza kuniambia bwana, Somalia wako wanaingia wengi sana mu Katanga. Unaona, wako wanaingia wengi sana mu Katanga mpaka driver bwana Emmanuel Mwangombe naye pia ni driver. Ni Kongole. Ni driver anaenda Somalia, anaenda Uganda, Kenya, wapi. Anaambia bwana, wa Somali wako wanaingia wengi mu Katanga.
Na wanaingia bila vitambulisho. Na mtakuja kuangalia kwamba Somali ni moja kati ya nchi ambazo ziko zina support M23 na Rwanda. Kwa hiyo kitendo cha wao kujazana pale Haut-Katanga ni hii, wako wanasubiria hawa washenzi watoke huku wapite hivi waende wakutanane kule. Lakini kutokana na umakini ambao baadhi ya Wasamaria wema wako wanafanya, kumeweza kugundulika huu bwana mdogo iko na vova kwenye kunatoka moshi, ujue kuna moto. So ukiachana na hilo swala, kabla sijamalizana na hili swala, ni serikali ya Lubumbashi ya Haut-Katanga pamoja na Tanganyika, mnatakiwa kuweza kuwa makini sana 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 sana. Najua kuko ile sumu ya Joseph Kabila yenye iko na influence kubwa mu Haut-Katanga na Mtanganyika. Jamani, Joseph Kabila haiko ndugu yenu, haiko ndugu yenu aseme mtamdefendre ni ndugu yenu, haiko ndugu yenu. Na mie leo na confirme na naongea kwa sauti kubwa kwamba aliweza kutengenezwa kuwa Katange, na nishawaambia hivyo na nikawaelezea mpaka ushahidi wa mtu ambaye alimtengeneza kuwa Katange. Ina maana sio Katange, sio Muluba, sio munani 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 munani. Donc mtu ashibalande ako bandugu yangu, bantu bashibalande ako asike Kabila iko ndugu yenu, haiko ndugu yenu, haiko mtu akule kwenu, ni mtu alitoka kwake kwenye akujulikane, bakamuleta kule, bakamutengenezea mapapie ya kumfanya kuwe mtoto wa Mukatanga, lakini haiko wa Mukatanga. Bandugu yangu, basi balande yako musikie ingia mu maproblem. Goma watu yuko nalia huko, Bukavu watu wako nalia, kote kwenye hao watu wako napita, watu wako nalia. Na mji wa Lubumbashi gisi huko ni hatari, na manyanga yenye bakongole tunakuwa tuko nayo ni shida. Leo nitawaambia hili swala muone shida yenye sie peke tuko tunajitafutia. Leo muvile ya Uvira, Baraka etu consort, uende utoe retrait ya $100, biko na kukata 10% $10. Tena unalazimishwa kwamba utapewa makongomani. Tena unapewa mutue ya ngapi? Unapewa mu 2700, wengine mpaka 2600. Kisha wewe ukienda kutafuta ile dola unaipewa mu 3500. Unaenda na 3500 unapewa dola moja. Wewe ukiwa na ile dola moja unataka mafranga unapewa 2500, 2600, 700. Wanakuambia sasa hivi pesa hazipatikani. Ndio utajua kwamba mkongomani yeye peke ndiye adui wa mkongomani mwenzake, hakuna mwingine. Hali kama hii tu tunapitia hapa, uende ufanye hivyo musan dolari ukate mo pursa zako wewe aseme za $10. Unaona watu wako wanateseka Uvira sasa hivi. Kisha hii yote iko lina nini? Inatokana na hawa magaidi hizo wamefanya. Banki hazitumiki, hakuna mzunguko na fedha. Kwa hiyo watu hii miezi yote ni kuteseka, ni kuhangaika tu. Sasa ndugu zangu wa Lubumbashi, mfanye attention, mfanye ange. Wasomali hawa sio watu wazuri, hao ni magaidi, materoristi. Na msisahau tu kama tushawakamata Wasomali wengi ambao wako napigana na ngambo ya M23, ba mingi ba mingi sana. Oho, shauri yenu. Tukiachana na hizo maeneo ya Bukavu, hiyo tarehe 13 inamaanisha jana, kuliweza kuokotwa miili ya watu ambao wamefariki 13 makartie mbalimbali, na wote wana alama za risasi, na mahakama wala jela ndani ya Bukavu hakuna. Hukumu pekee ya M23 ni kukupiga risasi tu, na habari zinaishia pale. Tukiachana na hilo, maeneo ya Uvira, wazalendo wanaombwa kuweza kuwatetea wananchi na sio kusikiza serikali ya Kinshasa. Tokea tuko hapa Tunafikiria jinsi ya kufanya, tufanye ae, tupigane ae, twende ae. No, hakuna. Wazalendo wanajiarete, hawajiongezi. Yuko nangoya adui mpaka akuye ndo mwanze kupigana. Wananchi wanalalamika, wananchi wanataka muwafate kule, wanasema muwafate kule, hapana kubakia humo muvile. Wiko wanakuya hivyo, mbafate kule, mnangoya nini wazalendo? Sio mimi, wananchi wanasema. Wengine pia wanasema kitu kingine, changamoto ambazo zinaweza kufanya wazalendo kuanguka ziko hapa. Wazalendo wamepewa sifa kubwa, wamepewa uwezo mkubwa, wananchi wanawaamini, lakini imani ya wananchi inaanza kuondoka kwa wazalendo kwa sababu hawaoneshi makali yao. Wengine wanasema kwamba ili jina ya uzalendo waitoe, batumie jina ya Bamaimai juu ndio jina yenye iko na benediction. Unaona? Wanawalaumu sana watu wa viongozi wa wazalendo, kwa nini hawafanyi maamuzi magumu?
Bwana Rajabu, nataka nikuambie kitu kimoja kabla, kama kweli Mungu aishivyo wa mbinguni, hii mateso yote tuko nasumbuka, wa dada zetu wa mama zetu kuteseka, vita ishi huku Msiti Kivu, ni sisi tunachangia watu sisi ambao sisi tunajiita wazalendo, ambayo hiyo jina mimi niko naipinga kwa sababu ni jina ambayo wanaenda kujitia kabisa, government inaenda kuwatia si wazalendo. Wanatoa jina ambayo iko jina tukufu, ambayo iko jina ambayo inagopewa na mataifa. Jina Maimai ndio jina ambayo inapashwa kurudia kila siku. Niko nasema kama mheshimiwa Yakutumba ananisikia popote kalipo, ajitoe ku government, aitishe wa Maimai wote mali walipo wote, kikundi chote wajichange, wajitoe ku government, wapige na government, utaona mchezo wote utaisha. Waseme hapana, sisi hii Kinshasa inatuchezesha. Acha sasa sisi tujikomboe peke yetu, tukomboe wa ndugu zetu, wadogo zetu, tuwakomboe. Acha tuwakomboe, tukomboe mwingine yetu, tukomboe province yetu. Kila kitu Mungu atakisaidia. Kwa sababu gani? Maimai ndio jina ambayo iko puissant ambayo Mungu alitupatia. Lakini kusema wazalendo wazalendo hakuna chochote tena. Walienda kujichanga na government, na government ndio inachangia hivi vyote. Hakuna government haifanyi chochote. Angalia, walibana Goma, wakabana Bukavu, government iko pale, hakuna chochote iko nafanya. Sasa Maimai kijitoa tu, kila kitu kitakuwa sawa, kila kitu kitakuwa sawa.
Tukimalizia na tarafani Fizi, magaidi 72 wa Twirwaneho na Red Tabara wameweza kupoteza maisha baada ya kuwekwa kwenye ambiskade takriban mara tatu na majeshi ya FARDC, huku akiwa sambamba na Luteni Jenerali Kibukila Mtetezi. Utafahamu tu kwamba Red Tabara na Twirwaneho ni vikundi viwili, Red Tabara ikiwa kinatokea Burundi na Twirwaneho ni wakimbizi wa Kitusi ambao wanajiita Wanyamulenge, wanaishi milima huko na ndugu zao wengi wako Uvira hapa. Wengi wapatiaga chakula ama michango ya pesa kila wakati bana batumiaga kule. Biko hapa, bengine biko Etazini ama Peace nini Amahoro Foundation Association inakusanya franga kila mwezi na inabaletea. Hii shida inarudia, inaendelea tena. So ndo wako wanafanya hivyo. Sasa waliangukia mwambiskade mara tatu. Walipigwa mpaka kufikia 72 ndio wamepoteza maisha. Achana na majeruhi. Sasa watu wako wanaambiwa juu ya hawa jamaa, wako wanapigania nini? Mimi sikuelewa kwamba nani Wanyamulenge wako wanapigania kitu gani? Sielewi hata.
Hivi mnafikiria kwamba Wanyamulenge mtaweza kuongoza nchi au mtaweza kudominate territoire ya Fizi, ya Uvira, ya vitu gani? Kama mnasema kimuko Bakongole, kwa nini msikae na serikali, msikae na Bakongole wenzenu mu résoudre hii problème tu dans le bon? Mimi siku naona hata niko najiuliza mara mingi, lakini sioni. Sioni. Leo hii Red Tabara Twirwaneho washajiunga mu M23. Na M23 ni movement yenye inatoka Rwanda, ya Rwanda. Kwa maana hiyo kwamba na nyinyi pia mko kule. Haya. Hatukuona mazishi ya Makanika mu Uvira. Mlifanyaga wapi? Ama hata kule Bibokoboko sio wapi? Wapi kwa mlifanyia mazishi ya Makanika? Hakuna. Ilifanyikaga wapi? Rwanda. Kwa maana hiyo mko Barwande. Nilipenda mtu mmoja alisema Abanyarwanda, bandugu yetu Banyarwanda, barefugee Rwanda banaishi Mkongo sawa, ni sawa. Lakini ifo waishi Mkongo kwa kitambulisho. Sasa na Marekani ni wakimbizi wa Kikongomani ambao ni wakimbizi wa Kinyarwanda ambao wanaishi Kongo. Inawezekana simple like that na mambo yanaenda sawa. Asante sana. So, nashukuru sana ndugu zangu kwa kwenye wote ambao mko pamoja na Baraka1 TV, na ni jambo la maana sana. Tunashukuru sana. Big up sana kwa wote. Kwa wote Asimu Baguma Samuel, kina Kilamba Mawe, Biola, Ankis Kandeze, Dafeza, Laetitia, Sani Ramadhane, kina Emmanuel Mang'ombe, Dieudonné Butoto, wazee wa state, mzee wa state ya Mene, Bahati Jacques, so na wengine wengine. Ndugu zangu, tembelea B1 TV Channel 2 uende uone matukio ambayo yako kule ajabu ajabu sana. Usikose pia kushare na kusubscribe. So nafikiri ndio hilo. Tukutane majira ya saa 9. Saa 9 na niko na jumbe moja hivi yenye siyasikiaga hata. Na sasa utasikia utasema why. Tukutane majira ya saa 9.